Ni mahujaji katika matumaini. Sisi sote tunasafiri pamoja na wote lengo letu ni moja, yaani kufikia utakatifu. Lakini pia kuna ndugu zetu ambao wasio na sauti ulimwenguni, ambao ni wagonjwa, wazee, wafungwa, maskini. Hao wote wanapewa fursa pia ya kuabudu msalaba mtakatifu na kutolea shida zao, lakini pia hata sisi wenyewe kutolea shida zetu, masumbufu yetu, matatizo yetu, ili Yesu Kristo aweze kutusaidia, ili Yesu Kristo aweze kutuongoza. Hivyo tunaalikwa kumtazama Yesu Kristo ambaye ametundikwa msalabani, kuutazama wokovu ambao umetundikwa msalabani. Hivi katika maneno ambayo yameelezwa, ambao hilo la kutazama, mtu akikwambia tazama ni tofauti na kuona. Kuona unaweza ukaona tu kwamba ni kitu fulani, lakini kutazama ni kwenda zaidi ya kile kitu kinachoonekana pale, kwamba tunavyosema utazame msalaba, umtazame Kristo, utazame kitu zaidi ya kile unachokiona. Sisi tunavyotazama msalaba hatuone tu ni msalaba na Kristo tu, au kama watu wengine wanavyosema kwamba tunaabudu sanamu, ila sisi tunatazama wokovu ambao umetundikwa juu ya msalaba, ambao ndio ukombozi wetu umetimilika kwa njia ya msalaba. Na hivi msalaba kwetu ni bendera ya ushindi, ushindi wa wokovu, ushindi wa kumshinda shetani dhidi ya dhambi. Na hivi ndio maana mwanzoni kabisa wakati tunaingiza msalaba ndani katika kanisa letu, tulianza kuimba ule wimbo sehemu ya kwanza pale mlangoni, katikati ya kanisa na mwisho mwishoni hapa mbele, kueleza kwamba huyu ambaye ametundikwa juu ya msalaba ndiye Kristo, ndiye yule ambaye anatualika tumtazame katika shida zetu, katika mapungufu yetu, tumtazame yeye, tumkazie macho yeye, tusipepese macho huku na kule. Kumtazama Yesu Kristo kimsingi kumeanzia katika Agano la Kale. Tunaona katika somo ambalo tumelisikia hivi punde, somo la kitabu cha Isaya, kwamba Waisraeli baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu, kumwasi na kuabudu yule ndama wa shaba, Mungu aliwaadhibu kwa sababu walikengeuka. Na hivi baadaye wakagundua kwamba tumekengeuka, tumemwasi Mungu, hivi turudi kwa Mwenyezi Mungu. Wanamwomba msamaha, na yeye anamwagiza Musa kwamba tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu, ili kila anayetazama aweze kupona. Si kuona, bali kutazama. Katika kutazama kule, asitazame tu kuona yule nyoka wa shaba aliyetundikwa juu, bali aone kwamba kuna uponyaji ndani ya yule nyoka wa shaba aliyetundikwa juu. Kwa hivi hata sisi wenyewe tunavyomtazama Yesu Kristo msalabani, hatutazami tu kuona kwamba ndio Yesu Kristo na msalaba, tunaishia hapo, bali tunaenda mbali zaidi na kuona kwamba kuna wokovu umetundikwa juu ya msalaba, ndio ambao umetukomboa sisi, ndio bendera yetu ya ushindi. Na hivi ndio maana tunaimba kwamba daima silaha yangu mimi Ni msalaba. Silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba. Kwa hivi katika mateso yote, katika shida zote, katika mahangaiko ya maisha, silaha yetu ya kwanza ni msalaba. Na hata ndio maana unaona tukiwa kuna maandamano, msalaba unatangulia, kwamba hii ndiyo silaha yetu. Hata wakati tunaandamana kutoka kule, msalaba unatangulia, kwamba sisi tunayemtanguliza katika maisha yetu ni Kristo na si vinginevyo, ni Kristo anayetangulia katika maisha yetu. Hivi katika kazi, katika shughuli za kila siku, inabidi tumtangulize Kristo. Sasa inawezekana hapa na pale tumekuwa sawa na hawa Waisraeli, kwamba baada ya kuona kuna ukimya fulani wa maombi kujibiwa, tukakengeuka, tukaenda sehemu nyingine, tukaacha kumtegemea Mwenyezi Mungu ambaye ndiye tumaini letu. Kwa hivyo tunaalikwa sasa katika mwaka huu wa Jubilei kumkimbilia Kristo aliye kiongozi wetu, ambaye ndiye dira yetu. Hivi kuabudu msalaba kunaturejesha katika tumaini lile ambalo tulilopoteza, tumaini ambalo haitayarishi ndiye Kristo mwenyewe, ndiye bendera yetu ambaye anatuongoza kwamba piteni hapa katika mapungufu yako, katika shida zako, sasa pita hapa, mimi nitakuongoza, mimi nitakufikisha kule ambako unataka. Hivi tunapaswa kumwabudu Kristo aliyetukomboa katika msalaba. Hivi sisi au mwanadamu, kwa mti mwanadamu alitenda dhambi, lakini pia Mungu anamwokoa mwanadamu kwa kupitia mti wa msalaba. Hivi ukombozi wetu unapitia kwa njia ya msalaba. Tunapata ukombozi kwa sababu Kristo alikufa msalabani. Aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali akaamua aje kwetu ili atukomboe, ili atuokoe katika shida zetu, katika matatizo yetu. Pale ambapo tunakumbana na changamoto, anatuokoa. Pale tunapodondoka katika dhambi, anatuita, anatualika, njooni, njooni. Hivi tunaweza kusema kwamba msalaba ni kilele cha fumbo la wokovu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba the apex of the cross, the mystery of salvation, kwamba kilele cha wokovu wetu kipo katika msalaba. Hivi huku ambako ndiko tunakoweza kujivunia. Lakini msalaba kwetu sisi ni ushindi, ni bendera. Kwa wengine, kwa mfano Wayahudi au wapagani, wengine wanaweza kuona kwamba kitu ambacho tunachokifanya kama ni upuuzi, lakini kwetu ni wokovu, sio kile wanachodhani, kwa sababu wao wanaona, sisi tunatazama. Na kutazama kwetu kunaturejeshea tumaini ambalo daima tunalipoteza. Hivi tunarejeshwa katika njia ya kuendea utakatifu, yaani mbinguni. Hivi tunaalikwa kuutazama msalaba, kuangalia kwa makini na Na kukaza macho yetu mbele, tusirudi nyuma kama Waisraeli walivyokuwa wakienda nchi ya ahadi. Wengine walikumbuka yale masufuria ya nyama Misri. Sasa sisi tusikumbuke nyuma, tuende mbele, tumtazame Yesu. Na katika maisha tunaweza kutafsiri msalaba wa Kristo kwamba huu ni msalaba ambao Kristo aliteswa, Kristo alikufa na Kristo amefufuka, kwa sababu alitufia sisi katika msalaba. Na wengine wanaweza kutafsiri misalaba ya aina mbalimbali, kwamba mwingine anaweza akawa amechukua msalaba usio na Kristo, ni msalaba tu, msalaba huu ambao hauna matumaini hata siku moja ya kufufuka, ni mateso, mateso, mateso. Huo ni msalaba wa kujitakia, ni mambo yale ambayo umejitakia wewe mwenyewe au umesingiziwa. Lakini pia kuna msalaba wa Kristo ambao ndio huu ambao tunaueleza, msalaba ambao Kristo ameukomboa ulimwengu. Lakini wengine wanaweza kutafsiri msalaba kwamba ni msalaba usioonekana kimsingi, ila Kristo anaonekana ni mfufuka, lakini ni mashangilio muda wote, mashangilio bila mateso, kwa sababu hakuna Pasaka isiyo na Ijumaa Kuu. Kumtazama Kristo ambaye ametundikwa msalabani, ambaye ndiye wokovu wetu. Na inawezekana mateso hayo yakawa ni njaa, vita na mengine mengi, kunyimwa haki za msingi na mengine mengi zaidi. Kwa hivyo maombi yetu kwa msalaba mtakatifu tutakapokuja kuabudu yawe kwanza, tunajua kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuombee haki na amani katika uchaguzi, ombi letu la pamoja. Lakini pia kila mmoja ana ombi lake binafsi. Mimi na ombi langu kama padre, wewe una ombi lako kama mtawa, wewe una ombi lako kama mtu wa ndoa, wewe una ombi lako kama mtoto. Na hivi kila mmoja wetu ana ombi lake na hitaji lake la msingi kwa Yesu Kristo na shida yake ya kumwambia. Kwa hivyo hii ndio fursa ya kumwambia, na kufanya hivyo ndivyo tunaweza kuabudu msalaba ilivyo vyema. Kwa hivyo ni mwaliko wetu kumtazama Kristo, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametukomboa. Lakini pia kama tulivyosikia katika wimbo wa katikati kwamba msisahau matendo ya Mungu. Daima sisi tunakuwa ni watu wa kusahau. Tunaweza tukawa tumetendewa mambo makubwa, lakini tunasahau, tunakumbuka tu shida tu, hatukumbuki mema ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Kwa hivyo unapokuja kuabudu msalaba, sio lazima ulete tu shida. Unaweza kuleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa kukulinda kwa afya njema mpaka ulivyofikia muda huu. Kuna wengine inawezekana ulikuwa pamoja nao, lakini wameshindwa kufikia wakati huu. Pengine wametutangulia, pengine wanaumwa, pengine wana shida nyingine mbalimbali.
Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na afya njema. Hivyo napasa pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kushukuru ni kuomba tena. Hivi ombi inawezekana likasikilizwa zaidi kwa namna ya kushukuru, kwa kumtanguliza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni mwaliko kwetu sote tuweze kumtolea shukrani zetu Mwenyezi Mungu, kumtolea Mwenyezi Mungu maombi yetu ili aweze kuyasikiliza, ili shida zetu tunazosumbuliwa kila siku tuweze kutatuliwa au kupewa